Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu sana tena sana kuwa mbele yako, mbele ya mataifa, ili kukuambia habari njema, kutangaza habari njema na zaidi kukuletea ujumbe, dawa kwa ajili ya maisha yako. Wewe ambaye umesumbuliwa, wewe ambaye umeteswa, wewe ambaye umeishi maisha ya mashaka na wasiwasi, kila siku unakosa amani, hata usingizi haupati, ukijiuliza mengi kwa ajili ya maisha yako. Unajiuliza utakuwa wapi kesho, mwaka kesho, mambo yataendeleaje? Je, utaishi? Je, hautaishi? Maisha yako yamekuwa maisha ya mashaka. Hawa watoto utawaachia nani? Huyu mume utamwachia nani? Huyu mke utamwachia nani? Utafanya nini? Leo Bwana anapenda kukuambia ya kuwa anakupenda na anaona yote unayoyapitia. Uwe na moyo mkuu. Anapenda nikuletee dawa. Jina la Bwana libarikiwe. Siku zilizopita nilikuwa safarini. Niliporudi nyumbani nikaanza kusikia tumbo inaumiza kidogo, estome inaumiza kidogo. Sasa ikakuwa vita vikubwa vya kiroho. Adui akaanza kunionyesha ya kuwa nilikunywa sumu, nilipewa sumu mahali nilikuwa safari. Nikaambia Mungu unisaidie, Baba uniwezeshe. Nikaita mtumishi wa Mungu mmoja, nikamweleza habari. Tulikuwa tukiongea naye, nikamwambia vita ninavyo. Akaniambia usiogope, usiogope. Basi neno la Mungu likanijia katika Zaburi ya 91. Nikasoma hiyo Zaburi yote, ikanitia nguvu ya ajabu. Nikasikia kabisa ninakunywa dawa na nikasikia hakika najisikia vizuri, sababu neno la Mungu linaniambia hakuna kitu ya kunipata, nisiogope, nisiogope hata kitu kimoja. Na Zaburi ya 121 mwimbaji anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nikaisoma nayo Zaburi yote mpaka mwisho, nikaitafakari. Zaburi ya 23 ambayo inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Zaburi yote nayo hiyo nikaisoma na kutafakari, ikanitia nguvu ya kuendelea. Nikasema sitaogopa, nikasimama kwenye neno, nikadumu kwenye neno na nikabaki imara. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo woga, hiyo kuogopa, ile mashaka yote ikaisha. Jina la Bwana libarikiwe. Neno la Mungu ni la kuaminiwa, ndugu zangu. Niliposhikilia hizo Zaburi nikapata dawa. Neno la Mungu ni la kuaminiwa. Ninakumbuka ndugu mmoja alikuwa mgonjwa, walienda wakamfanya operation. Walipo opere wakaona hali iko ndani ya tumbo ni mbaya zaidi, wakasema hawawezi wakaendelea kuoperation, wakafunga, hawawezi endelea kabisa sababu hali iliyo ndani ya tumbo yake sio nzuri. Wakasema watangoja waganga kutoka ngambo ya inji ya kigeni. Basi mimi nikamuita ndugu huyo, nikamwambia usiogope, Mungu bado anatenda miujiza. Soma, tafakari Zaburi ya 91, 12, ya 121 na 23. Utafakari na uzingatie, ushike kabisa, utaona miujiza ya Bwana. Baada ya siku fulani, mganga aliyetoka katika nchi ya kigeni alifika, baka mupima vipimo, wakasema hakuna kitu, hatutakuopere tena, hatutakupitisha tena kwenye operation, umepona. Bwana asifiwe. Mungu bado angali anatenda miujiza. Yeye yule jana, leo na hata milele habadiliki. Yale alikuwa akitenda wakati wa kale angali anaitenda mpaka leo. Haleluya. Ninakumbuka siku nilikuwa mdogo, ningali nakomaa, wakati nilikuwa nikitenda dhambi, moyo wangu ulikuwa ukikosa amani, amani, nilikuwa naumizwa.
Mara hata estoma nilikuwa naanza sikia na ningali mdogo. Na usiku nitapitisha hata masiku silalake, niko nakosa amani. Na sitaambia mtu, hakuna mwenye nilikuwa naambia, nilikuwa nikijifungia na shida zangu mimi peke yangu, peke yangu kabisa. Lakini Bwana wa majeshi amekwisha kuniondolea ile uchungu yote, ile culpabilité zote, remords zote Bwana ameniondolea nilipoungama na kutubu dhambi zangu na nikamwambia Yesu yote, nikatua yote kwenye msalaba wa Yesu. Hakika sasa nimekuwa huru, na ndio maana ninatangaza, ninashuhudia matendo makuu ya Mungu. Mara watu wanashangaa wanaponitazama, walionijua mbele wanajiuliza, huyu mama ni nini? Huyu mama mbona hali yake imebadilika, ni nini? Wengine wakiniona niko natumika kazi za aina karibuni aina zote zile, sijiangalie sifanye nini, hapana, natumika kazi zote zile kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wengine wanashangaa, lakini nimeshuka chini chini. Mungu ainuliwe. Mungu niliyemuona kwa macho yangu. Nimekubali kupotea, Mungu aonekane. Nimekubali kujitwika msalaba wangu na kumfuata Yesu. Bwana asifiwe. Wamoja wanaweza wakadharau, wakacheka, lakini ninamjua niliyemwamini. Mara ni mambo ya kushangaza, lakini mimi sishangai sababu nakumbuka katika kitabu cha Matendo wa Mitume sura 2, ukisoma yote na kuitafakari utaona wakati wa mitume walipojazwa na Roho Mtakatifu, watu waliokuwa hapo waliwasikia wakisema kwa lugha za aina mbalimbali, hata kwa lugha zao wenyewe, wakashangaa. Kisha wengine wakaanza kuwazihaki na kuwacheka. Si watu hawa ni nini? Wanalewa? Ni nini? Ni nini? Petro akasimama mbele yao akawaambia, watu hawa hawalewi, ingali saa 3 ya asubuhi, lakini wamejazwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kama vile imeandikwa katika kitabu cha Yoeli, gisi Roho Mtakatifu atatumika katika siku za mwisho. Inasema katika haya 2 sura 17 tukishuka kidogo, inasema itakuwa katika siku za mwisho, Mungu anasema nitamwanga Roho Mtakatifu yangu juu ya watu wote, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana vyenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Mnaweza mkaisoma yote na kutafakari. Ilikuwa ajabu. Roho Mtakatifu akikujaza, wasioelewa na wasiojua watawaza akili yako sio sawa, lakini hapana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana tunamshuhudia, sababu alisema atakapokuja juu yenu huyo Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi wangu. Ndio kazi tunatenda. Haleluya. Basi nilipenda kukuambia ujumbe huu. Usilie tena, usiteswe tena, usibabaike tena. Jipe moyo, uwe na moyo mkuu. Kuna mara wamekuja kukuambia habari nzito na habari ngumu ambayo inakukosesha amani. Kuna mara wamekwambia umepatikana na ukimwi, umekuwa na sida. Wanakuambia umekuwa na kanseri, umekuwa na kansa. Wala umepatikana na ajali, umefanya aksida. Na wanakuambia mwili wako umeharibika, kuna viungo ambavyo haviwezi tena kutumika sawa sawa. Usife moyo, Mungu ni wa miujiza. Mimi hali ya wasiwasi iliponifikia kujiuliza, je, nimekunywa sumu wala je? Nilipoamini neno la Mungu nikasema siogopi. Mungu ana uwezo na nguvu na miujiza. Anaweza akabadili giza kuwa nuru. Anabadili mauti kuwa uzima. Anabadili jangwa, anatia maji. Hata mifupa mikavu Mungu anaipatia uhai. Hakuna jambo lililo ngumu lisilowezekana kwa Bwana wa majeshi. Nikaamini neno la Mungu, na hivi nina afya tele, niko mzuri. Kama nilikunywa, kama sikukunywa, mimi sijui. Ninajua tu Bwana wa majeshi anaweza yote. Na wewe amini neno, amini Yesu anaweza yote. Jina la Bwana litukuzwe daima milele na milele. Hiyo ni dawa ambayo nimekuletea. Ninajua kuna watu ambao wanatesa wengine, wanaonea wengine, Wanakuwa na moyo wa kutesa wengine, hawawatakii waishi, wanakuwa na ile roho ya kupana sumu, wengine watoke duniani na siku zao hazijaenea. Wale watu wako, lakini Mungu wa miujiza iko mkubwa kuliko aliye duniani, kuliko maadui zetu. Na wale wote tuko tunaomba Mungu atababadilisha, ababadilishe kwa jina la Yesu, sababu haiwezekani hiyo hali kuendelea. Mungu atusaidie. Basi tutafakari pamoja wimbo wa wokovu namba ya 243. Utafakari, huu ni ujumbe wako. Ukichoka kwa safari ngumu, sema na Yesu, sema na Yesu. Waogopa kwamba hutadumu, sema na Yesu daima. Sema na Yesu, sema na Yesu, yeye rafiki amini, akupenda kwa upendo bora. Sema na Yesu kwa yakini. Ukilia chozi la majuto, maana Yesu, sema na Yesu. Ukiteswa juu ya dhambi nzito, sema na Yesu daima. Sema na Yesu, sema na Yesu, yeye rafiki amini, akupenda kwa upendo bora. Sema na Yesu kwa yakini. Je, wahofu jua likifichwa? Sema na Yesu, sema na Yesu. Kwa taabu ukihuzunishwa, sema na Yesu daima. Sema na Yesu, sema na Yesu, yeye rafiki amini, akupenda kwa upendo bora. Sema na Yesu kwa yakini. Ukisumbukia kufa kwako, sema na Yesu, sema na Yesu. Ukiteswa kwa maisha yako, sema na Yesu daima. Sema na Yesu, sema na Yesu, yeye rafiki amini, akupenda kwa upendo bora. Sema na Yesu kwa yakini. Sema na Yesu, sema na Yesu, yeye rafiki amini, akupenda kwa upendo bora. Sema na Yesu kwa yakini. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu linatuambia msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu wetu. Na amani ya Baba ipitayo akili zetu itahifadhi mioyo yetu katika Kristo Yesu. Usiendelee kujibebesha mizigo ya mwaka kesho, ya miaka 10 ambayo inakuja. Ni mizito sana, itakushinda. Kila siku inatosha. Usijisumbue tena. Jina la Bwana libarikiwe. Basi ninaomba ndugu mnaonisikia, tafadhali tuingie katika hali ya maombi. Tuchukuliane, tuingie katika zamu ya maombi tukiombea ndugu zetu ambao wana ile mioyo ya kupana sumu, ya kutesa wengine. Tuwaombee Mungu awatembelee, Mungu awabadilishe, wakutanane na Yesu. Hiyo ndio hitaji ninawaomba. Tafadhali tuseme na Yesu. Kama ulikuwa ukiomba limoja kwa siku, omba hata mara tatu, mara nne, ongeza, ongeza, ongeza.
Tunamwona Danieli alipata ushindi, alikuwa akimwambia Yesu sana, alikuwa akiomba mara 3 kwa siku. Na wewe omba, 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 sema na Yesu katika hali ya matengenezo na kujitakasa, utaona miujiza ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.